Belarus imezindua rasmi mfumo mpya wa kisasa wa kupambana na ndege zisizo na rubani yaani drones, unaojulikana kama mfumo wa kuzuia drones wa aina ya hybrid katika maonyesho ya kijeshi ya ndani. Mfumo huo umetajwa kuwa muuaji wa drones kutokana na uwezo wake wa kipekee wa kushambulia UAVs kwa njia mbalimbali, kikielekezwa kwa teknolojia ya macho optical targeting. Vipengele muhimu vya mfumo huu ni pamoja na 4 interceptors ambayo ni makombora maalum au vipandikizi vinavyorushwa haraka ili kugonga na kuharibu drones katika anga, 6 hunting rounds, silaha ndogo zinazofuatilia kwa kasi ya juu zikiweza kufuata na kushambulia drones kwa usahihi zikiwa kama risasi zinazowinda, pamoja na optical targeting system, mfumo wa kuona kwa kutumia kamera za infrared na optical zoom kwa ufuatiliaji wa malengo unaomwezesha mtoa amri kuangusha UAV kwa usahihi mkubwa hata katika hali ya usumbufu wa kielektroniki. Katika muktadha wa mabadiliko ya vita vya kisasa, drones zimegeuka kuwa tishio kuu, zikitumika kwa upelelezi, mashambulizi ya makombora na ufuatiliaji wa vikosi vya adui. Belarus, ambayo iko karibu na ukanda wa vita kama Ukraine, inajihami dhidi ya drones za kijasusi za NATO au Ukraine, mashambulizi ya UAV ndogo zenye mabomu au vifaa vya kijasusi, pamoja na tishio la mashambulizi ya kielektroniki au mapambano ya anga ya kisasa. Mfumo huu unaweza kulinganishwa na Repellent system ya Urusi, Drone Dome ya Israel, Coral ya Uturuki ya kupambana na UAVs kupitia electronic jamming, lakini tofauti kuu ni kuwa Belarus imechanganya uwezo wa moja kwa moja kinetic interception na ufuatiliaji wa macho badala ya kutegemea tu electronic warfare. Kwa kuonyesha teknolojia kama hii, Belarus inajitokeza kama mchezaji anayeinukia katika uwanja wa defense tech wa mashambulizi ya kisasa, hasa dhidi ya UAVs, yani drones. Katika zama ambapo drones zimebadili sheria za uwanja wa kivita, mfumo kama huu ni tishio la kweli kwa wapinzani wanaotegemea mashambulizi ya kimya na ya mbali.